Mpenzi msikilizaji, ni wakati mwingine mzuri ambao ningependa kuletea mtumishi wa Mungu ANNE CHEGE akapata kunenea katika siku hii ya Jumatatu. Maana kwamba kila mmoja ameamka ako mzima na anatarajia baraka za Mwenyezi Mungu katika siku hii, na kwa hivyo tumwalike mtumishi wa Mungu ANNE CHEGE akapata kutunenea katika siku hii ya Jumatatu. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema, amekuwa Mungu wetu, amekuwa pamoja nasi, amekuwa mlinzi wetu, hata baraka kwetu. Ni vizuri siku ya leo tumeamka, tushukuru Mungu wa mabwana, Bwana wa majeshi, aliyeumba mbingu na nchi. Yeye ni mwaminifu ndani ya maisha yetu, amekuwa Mungu mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa wa baraka. Wapendwa, ni Mungu ambaye anatupenda, ambaye anatuanzia mema. Hakuna jambo mzuri kama hiyo, kujua kunaye Mungu juu mbinguni ambaye anakuanzia mema. Mawazo yake ni mazuri ndani ya maisha yetu, sio kama mawazo ya binadamu. Binadamu anaweza akakuwazia mabaya, binadamu anaweza akakudharau bure, lakini tunaye juu mbinguni kuna Mungu ambaye anatupenda na upendo wake wa ajabu. Wapendwa, sio bure, sio bure kutumikia Mungu, sio bure kutazamia Mungu, kwa maana kunaye malipo ambaye Mungu wetu anapeana, kunaye zawadi ambaye Mungu anaangalia watu wake, anawatazamia na anawapatia katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu, ni muweza yote. Yeye anatujua vyema, anatufahamu vyema. Wapendwa, ni vizuri kutegemea huyo Mungu, kwa maana ni baraka zetu, ni baraka ndani ya maisha yetu. Wapendwa, hatutaaibika kamwe. Wapendwa, tutamuona jinsi alivyo, tutaona matendo yake, tutaona baraka zake. Asante kwa maana ametuamuza tukiwa na uhai. Ni vizuri kutegemea huyo Mungu ambaye anaweza yote, tukamtii na tukamwambia asanti, kwa maana ametupatia uhai siku ya leo, kwa maana ametutunza siku ya leo, ni wa baraka ndani ya maisha yetu. Asanti Mungu muumba wa vyote, twalilia jina lako, twalitakasa, twasema wewe Mungu wetu unastahili, ewe ndiye umekuwa kimbilio la maisha yetu, nasi tumesimama kwako, wewe ambaye hujawahi aibisha watu wako. Hata siku ya leo twakutegemea, sababu tunajua uko na msaada juu ya maisha yetu. Asante mfalme wa wafalme, kwako twasimama, wewe ndiye mwamba ni salama. Hakika wema na fadhili tunaamini itatufuata katika jina lako kuu takatifu tumeomba na kuamini. Asante Mungu Baba. Mungu amekuwa wa baraka kwetu, nasi tumtegemee. Hata kama tutakosa msaada kwa watu, lakini kwa Mungu inapatikana. Hata kama tutakosa msaada kwa watu wetu, kwa Mungu wetu inawezekana. Yeye amebeba msaada wetu mikononi mwake. Yeye amebeba utukufu, mamlaka. Yeye anatujua vyema vizuri. Wapendwa, kutegemea mwenye alituumba, kutegemea mwenye baraka zetu, tumwambie anastahili, kwa maana yeye ni yote katika yote. Nataka tuingie katika neno la Mungu, na nina uhakika Mungu wetu atatuinua hata siku ya leo. Kuna baraka ya siku ya leo, kuna baraka siku ya leo. Tutegemee mwenye alituumba. Wakati mwingine tunateseka, tunaona Mungu ni kama hayuko, lakini yeye anasikia, yeye anajua, anajua shida zetu. Wapendwa, ni vizuri kumtegemea, kwa maana yeye anatunenea, yeye anaweza yote. Nataka tuingie katika neno la Mungu katika Marko Mtakatifu. Marko ni 2, tuanzie hapo 2 mpaka 13.
Na ninaamini hata kama umekosa mtu wa kukuinua, Mungu atakuja, atakuletea wenye wanafaa ndani ya maisha yako, kwa maana yeye ni Mungu mtakatifu na yeye anaweza yote. Marko 2 hapo 2 mpaka 13.
Marko mlango wa pili kuanzia 2 hadi 13, Biblia inasema hivi: Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, na kusema, ondoka, ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anaye amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, naam hii hatujapata kuona kamwe. Asante.
Amen. Mungu ni mwema. Tumesoma neno la Mungu ambaye ni neno ambaye linatuongoza katika siku ya leo, na ninaamini Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yetu. Haijalishi umepooza mpaka wapi, wapendwa, haijalishi umefika wapi, lakini kunaye Mungu, kunaye Yesu ambaye anajali maisha yako. Yeye sio kama binadamu, yeye ni Mungu mwaminifu. Biblia imesema ya kwamba wakati Yesu aliingia katika mji ya Kapernaumu, Mungu akaonekana, Yesu akafanya miujiza, miujiza ikaonekana, watu wakajaa, kukawa na makutano wengi. Lakini Mungu ni mwaminifu. Watu walijaa kujaa, wakawa wengi, kukakosa nafasi hata ya kuingia, hakungepatikana nafasi. Hata wenye shida wenye walikuja, hakungepatikana nafasi tena, kwa maana watu walikuwa wamejaa, kwa maana watu walikuwa wengi. Lakini hata kama ni wengi, Mungu anajali maisha yako. Hata kama ni wengi, hata kama hakuna nafasi, Mungu anaweza yote. Tumesoma juu ya huyo mwanaume ambaye alikuwa amepooza, ambaye alikuwa na shida, ambaye hangeweza kuendelea, ambaye alikuwa amegoja watu ndio wambebe, ambaye wakati walikuwa wamembeba hawangepata nafasi ya kuingia ndani. Ni kweli wale wengine walikuwa wanaona huyu ako na shida, lakini hawangempatia nafasi ya kuingia ndani. Kuna watu ambao wamezuia na ili usiingie ndani.
Katika jina la Yesu. Naona Mungu ambaye anaweza yote alipatia yule mwanaume watu wanne wa kusimama na yeye. Mungu ni mwaminifu. Mungu akupatie wale watu wanne, hata kama watu wote wamekatalia mlangoni, hata kama watu wote hawana nafasi yako, Mungu ataamuru watu wanne wa kusimama na wewe, wenye watasimama na wewe. Mungu hatakosa watu wa kusimama na wewe katika hii mwaka. Nimekutabiria katika jina la Yesu, Mungu akupatie watu wa kusimama na wewe, hata kama wale marafiki wako ni wengi ambayo wanakuzuia na ili usipokee baraka zako. Oh, nimekuamuriza katika jina la Yesu, Mungu akupatie muujiza wako na kutabiria ya kwamba Mungu akupatie watu wa kusimama na wewe. Ni kweli uko na marafiki wengi na hawakusaidii. Mungu akupatie watu wanne ambao watakusaidia kupooza kwako, shida zako zote. Wale watu wanne watasimama na wewe, hawataona mlima, hawataona mabonde, kwa maana watasimama na wewe. Naona wale watu wanne ambaye Mungu aliweka mzigo kwa ajili ya huyu mtu ambaye amepooza. Wakati waliona makutano wamejaa, wakati waliona watu wamejaa, hawakurudi nyumbani na yule mtu. Unajua wenye hawana mzigo wako, unajua wenye Mungu hajaweka mzigo kwa ajili yako. Wakati wataona makutano ni wengi, watarudi na watakuwa na jawabu ya kusema watu walikuwa wengi sana, hatungefikia Yesu, kwa maana kongamano ilikuwa na watu wengi, hatungeweza kufikia Yesu. Lakini wao watu wanne ambaye Mungu alikuwa amewaongoza wakaona hapana, hata kama hatuna nafasi ya kuingia ndani, hata kama watu wametuzuia, hiyo sio mwisho yetu. Lazima tung'eng'ane kwa baraka zetu. Baraka nyingine ni ya kung'ang'aniwa, baraka zingine sio ya kulala tu, baraka ingine ni ya kuchukua hatua, baraka ingine sio ya kukaa hapo. Lazima uchukue hatua na ili uweze kuendelea. Naona wale watu wanne hawakuchoka. Wakati waliona hakuna nafasi, wakachukua yule mtu mpaka juu ya mabati. Nataka uone ile kazi ambayo walifanya, ambayo Mungu alikuwa amewawekea mzigo. Walifanya ile kazi bila kunung'unika, bila kuteta, wakasimama na mwenye kupooza. Wakachukua yule mtu wakaenda juu ya mabati. Sijui unaonaje wakati watu wanapanda ndani ya nyumba, wanapanda wakiwa wamebeba mtu ambaye hajielewi, ambaye hawezi akasimama, ambaye hawezi akafanya kitu. Wakapanda naye uko juu. Haleluya! Mungu anisaidie, anipatie watu wa kusimama nami, akupatie watu wa kusimama na wewe ambaye hawatateta. Mungu ni mwaminifu. Wakaingia juu ya mabati.
Biblia inasema ya kwamba wakatoa mabati. Yaani watu hawana huruma na maisha yako, wanaona umepooza, wanaona huwezi ukatembea, lakini hawezi wakakupatia nafasi, na ili uende kwenye baraka zako, na ili uende ukaponywe, hawawezi wakakupatia nafasi. Lakini Mungu ni mwema, hata kama utafanyiwa kazi ngumu, wapendwa, utafika kwenye baraka zako. Hata kama watashindwa kwenye umepitia, hata kama watashindwa kwenye umepitia, sababu kongamano imejaa kuja. Wale watu hawakuchoka, wakang'oa ile mabati, wakachukua ile godoro ya mwenye amepooza, wakateremsha kwenye Yesu wako. Oh, haleluya! Kwenye Yesu anafanyia muujiza, kwenye Yesu anafanya kazi. Wakapeleka yule mwanaume. Nashukuru Mungu kwa maana hatutakosa watu wa kubeba mizigo yetu katika hii mwaka. Mungu atatupatia watu wa kutubebea mzigo. Hata kama kubeba mzigo ni ngumu, Mungu atatupatia wenye watabeba mizigo yetu. Naona Yesu akiwa wa maajabu. Hata kama hawakutengeneza njia, hata kama walisema njia ni yao peke yao, ni kweli walitazama ule mtu ambaye amepooza akiwa mbele yao. Yesu akamtazama, akatazama wale watu, akaona imani. Mungu atupatie wenye wamejawa na imani, wenye wamejawa na neema ya Mungu, wenye hawatatuacha juu ya mabati. Kuna wengine wanaweza wakachoka, wakuache juu ya mabati, wakuongezee shida juu ya shida ingine. Naomba Mungu atupatie wenye wamebeba mizigo yetu, wenye watatuelekeza kwa baraka zetu katika jina la Yesu wa Nazarethi, kwa maana inawezekana. Wale watu wakampeleka kwenye Yesu amesimama. Yesu akaona imani yao, akaona watu wamejawa na imani, akaangalia mwenye kupooza, akamwambia ya kwamba imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Oh, haleluya! Tumeamini Mungu kiasi gani? Tunategemea Yesu kiasi gani? Imani yetu inaweza ikatuponya. Kweli inawezekana. Kweli inawezekana. Hata kama umepooza, hata kama uko na shida, hata kama watu wamekucheka, imani yako weka katika Yesu. Hata kama huwezi ukatembea, imani yako, usipoteze imani yako. Uwe mwaminifu kwa kutii neno la Mungu. Uwe mwaminifu kwa kujua Yesu anaweza kuinua, kukuinua tena, kukubariki tena. Yeye anaweza na hakuna lililo ngumu kwake. Sio kusema ya kwamba Yesu hakuwa anajua.
Yesu alikuwa anajua vile vinatendeka. Yesu alikuwa anajua vile kunaendelea, lakini alitazama aone imani yao imefika wapi. Shida ambayo unapitia, usidhani ya kwamba Yesu hajui. Usidhani ya kwamba Yesu haoni. Usidhani ya kwamba amekuacha, lakini anangoja aone imani yako imefika kiwango gani. Anangoja aone umemwamini mpaka wapi. Hata wakati umepooza, hata wakati uko mnyonge sana, hata wakati hauna nguvu, utategemea huyu Yesu, utamuinua huyu Yesu, utamulilia huyu Yesu. Hata kama watu walikuwa na shida, wakati Yesu alisema imani yako imekuponya, watu hawakutakii mazuri. Wakati Yesu alisema umesamehewa dhambi zako, hawakuwa wanatambua Yesu kama Mungu, hawakuwa wanatambua nguvu za Mungu. Wakasema tena Yesu amemtukana Mungu, ati hakuna mwingine ambaye anaweza kusamehe dhambi, lakini Yesu wetu anaweza. Tumetambua nguvu za Yesu, tumetambua nguvu za msalaba. Yeye anaweza, yeye ni yote katika yote. Wapendwa, hata watu wakikuacha katika hii mwaka, hakutakosa watu wanne ambao watasimama na wewe, ambaye watasimama kwenye baraka zako, ambaye watakulisha, ambao watakunywesha, ambaye Mungu atanena ndani yao. Wapendwa, tumtegemee Mungu ambaye anaweza, ambaye atainua maisha yako, ambaye atakuinua hata kama umati umejaa. Lazima baraka zako, lazima uponyaji wako utapatikana katika jina la Yesu. Yesu akamwambia, chukua godoro yako uende. Woi, huyo mtu akaenda kwake akiwa mzima, akiwa amesimama, akiwa na baraka zake, akiwa ametendewa muujiza, na hata wewe ukatendewa muujiza wako katika jina la Yesu. Kwa maana anaweza, kwa maana anaweza kuinua, kwa maana anaweza akakuponya katika kupoza kwako. Haijalishi umepoza jinsi gani, haijalishi uko wapi, lakini Yesu anakuambia chukua godoro yako na uende, kwa maana amekutakasa, kwa maana amekuondolea laana, kwa maana amekuondolea magonjwa yote, kwa maana anaweza yote. Hata kama hawakukupatia njia, Mungu anatengeneza njia kwenye hakuna njia. Waambie ya kwamba unaweza pitia juu ya mabati uende kwenye baraka zako, unaweza pitia kwa njia zozote ili uende kwa baraka zako. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nami. Mungu akubariki. Mungu akupatie watu wa kusimama na wewe. Sijui umefika wapi, lakini Mungu wa uzima akupatie wenye wanaweza wakasimama na wewe, wenye wanaweza wakasimama na wewe, wakupeleke kwenye muujiza wako huko. Asante Mungu Baba, twakushukuru kwa maana utasimama pamoja nasi wakati wa unyonge Wetu wakati tumepooza, utatupatia watu wa kusimama nasi. Asante kwa maana unaweza, unaweza yote. Tutendee Mungu Baba, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina lako tumeomba na kuamini. Amina. Mungu akubariki, Mungu akutendee. Naitwa ANNE Chege, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mungu akubariki.